Sisi twafaa tuwage Ramadhani baada kuwa moyo wa huzunika, akili iwe na mawazo na wasiwasi. Je, mimi nimesamehewa, nimeingia kwenye hii man adraka Ramadhan faghufira lah, ama mimi ni upande man adraka Ramadhan falam yughfar lah? Yafaa mtu siku hizi za mwisho awe na concern kubwa sana. Je, mimi naingia kwenye laana ya Jibrili na amini ya mtume ama siingii? Lakini kila mmoja kama kwamba shapawa guarantee kwa wewe Ramadhani yako makbul. Hata kama uletewa shahada ya makbul, hakuna aliyepewa shahada kuliko Mtume Muhammad sallam. Kuna mtu ambaye kwamba amepewa shahada ya acceptance na Mungu kushinda mtume. Na mtume baada ya kupewa shahada ya acceptance akawa yuwaswali usiku, yuwafunga, yuwafanya yote. Alipoulizwa akasema afala akunu abdan shakura. Baada ya Mungu amenikubalia mimi nafaa nifanye nini? Akunu abdan shakura, niwe mja mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala nikubalia. Kwa hivyo tutahadhari hii statement ya Jibril na amini ya mtume aliyesema ba'uda man adraka Ramadhan falam yughfar lah. Kila mmoja ajiulize, je, Ramadhani yaisha siku mbili tatu zimebaki, je, nimepata maghfira? Na kama hukupata maghfira, upande wa pili umpata laana. Laana si yangu, si ya mama, si ya baba, si ya mwalimu, ya Jibril. Jibril dua yake kabuli, na hiyo kabuli imeongezwa juu ya kabuli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema ba'uda man adraka Ramadhan falam yughfar lah, awe mbali na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye Ramadhani ataipata na imalizike na hajasamehewa madhambi yake. La ilaha illa Allah. Kwa hivyo twafaa tumalize hizi siku za mwisho na hours za mwisho za Ramadhani na lahadhat za mwisho, ili hali kila mmoja wetu ako na concern, hal ghufira li am lam yughfar li. Na alama ya kuwa wewe ni maghfurun lah ni kuwa wewe uko katika amal za ahlul istighfar, kuwa wewe uko katika taa, kuwa wewe umedumu katika swala. Mungu asema fa idha faraghta fansab, ukishaambiwa mtume ukimaliza ibada anza nyingine, yani kana istiqama kwenye ibada. Ukimaliza Qur'ani shika adhkari, tarawihi shika tahajjud, tasbihi shika kadha. Yani wewe uwe continuous katika ibada after ibada, ibada after ibada. Wakasema ulama, min alamati alqabul ittiba'u alhasanati bilhasana, ukifanya jema ufuatishe jema lingine baada yake. Lakini sisi alama yetu ya kabuli yetu, ukifanya jema ukishafunga mchana, usiku haribu saumu yako. Mchana umefunga vizuri, usiku unaenda kaharibu saumu kwa kuangalia machafu, kwa kusikiza machafu, kwa kutembea sehemu chafu, ukaharibu saumu yako kwamba umechoka, umekaa njaa, umetaabika, kichwa kimekuuma, gesi zimekushika, alafu unaenda kuiharibu. Kwa hivyo maashara almuslimin, kila mmoja wetu ajiulize, kaifa nuwaddi'u shahr Ramadhan, vipi twauaga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Salaf walikuwa vipi na mimi na wewe tuko vipi? Je, huu moyo ambao kwamba tumesema wafaa katika Ramadhani utoe chuki, utoe hasad, utoe bughdha tangu Ramadhani tukiingia, kabla Ramadhani. Je, Ramadhani bado siku mbili tatu, je, moyo wako umebadilika? Tuliwasema kuwa kama mwenye kukata kizazi awache, je, umewacha kukata kizazi? Aliyekuwa hasikii maneno ya wazazi ama haelewa na wazazi wake, wameteta na wazazi, je, ushapatana? Aliyekuwa na ugomvi na jirani na ratibu mwenzake msikitini, je, ushayatengeza? Yote haya ambayo kwamba yatakana iwe ni Ramadhan ni shahru taghayyur, ni mwezi wa change, mwezi wa mabadiliko. Lakini wewe kama Ramadhani imeingia, imeanza leo, Ramadhani ndio kuisha, hali yako iko vile vile, basi ujue kuna watu Ramadhani itakwenda ni shahidan lahum, na kuna watu Ramadhani itakwenda ni shahida alaihim. Yani kuna watu Ramadhani itakwenda kutoa ripoti kwa Allah, ya Allah, fulani na fulani na fulani wameniheshimu na wakafanya haki ya Ramadhani, na fulani na fulani wamefanya bidii wakafika mahali fulani, na fulani na fulani na fulani wamenidharau, hawakunitukuza, hawakuniheshimu, hawakutofautisha baina Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani. Bali kuna na yule fulani na fulani wamefanya Ramadhani kwao ni mbaya kushinda mwezi mwingine. La ilaha illa Allah.
Leo hakuna watu wafanya madhambi Ramadhani siku zingine wafanye. Yani Ramadhani ndio imekuwa kama msimu wa madhambi, ambao miezi mingine ile madhambi, yani sisemi madhambi yafaa msimu mwingine, lakini katika Ramadhani ni ashaddu, ni mbaya zaidi, na madhambi yale yanuka zaidi, na madhambi yale athari yake ni mbaya zaidi. Lakini Waislamu hatujali, la ahadun yubali, la samaa liman tunadi, hakuna anayesikiza. Wewe zungumza, maliza, sisi tutafanya vile vile, taendelea vile vile. Inna hahuna qa'idun lan nabraha ardh, hatuondoki hatubanduki, sisi tuko hapa hapa. Ikiwa Mungu ana adhabu, faliatina adhabun, ije ya adhabu tuione. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika hadithi, aliulizwa na masahaba, Mtume akamuuliza Jibril alayhi salam usubuhi ya Lailatul Qadri, madha fa'ala rabbuka, Mola amefanya nini kwa waja wake? Jibril akamwambia, Allahu nadhara ila jamii ibadihi, Allah ameangalia waja wake wote. Manake ameangalia, amewarahamu, amewasamehe, amewakubalia. Akasema illa arba'a, isipokuwa watu, Allahumma la taj'alna minhum. Akasema isipokuwa watu wanne hawakuangaliwa hata Lailatul Qadri akaswali, hawaangalii na Allah. Allah hamwangalii, manake Allah hamsamehi, Allah hamrahamu. Nani Jibril? Akasema qati'u rahimin, mwenye kukata kizazi. Mwenye kukata kizazi, iwe kwa haki amekosewa yeye, iwe yeye ndo amekosea, mkata kizazi hasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Awe ni family, mjomba, ni shangazi, ni ndugu. Leo wangapi ndugu Ramadhani yaja nyingine, yaisha nyingine, yaja nyingine, bado hawazungumzi. Cousins, mjomba, shangazi, hawaelewani, hawasikizani, kufa kuzikana. Kisha Lailatul Qadr, Allahumma innaka afuun, hakuna afuun, hakuna ghafurun hapo, hakuna chochote, waomba bure, wachoka bure. Qati'u rahim, yani kama akaunti yako imefungwa wewe, akaunti yako iko closed, iko dormant kwa lugha leo, iko dormant, yani haiko, hai exist. Tafadhali dormant, dormant ikiitwa pesa ita activate. Wewe mpaka ulete tauba, uache qati'atur rahim, ndio utasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa pili, mudminu khamrin, ambaye kwamba adumu katika uraibu, drug addict, yeye hawachi. Ramadhani imeingia bado ni addict, aendelea vile vile na uraibu wake, hajaheshimu Ramadhani, la yughfar lahu, hasamehewi madhambi yake. Watatu, aqul liwalidayhi, asema Jibril alayhi salam, mtu ambaye kwamba yeye na hii ni qatu rahim tayari shakata mzazi, lakini hii ni dhikrul khasi ba'da al-am, kuonyesha katika kizazi hakuna kama baba na mama, mamako na babako. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Mungu amekwambia wazazi wako wafanyie wema. Idh hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, mama amekubeba kwa machungu, akakuzaa kwa labor pain ya uchungu, mpaka wakasema uchungu wa kuzaa, ukifa katika uchungu ule umekufa shahidi. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu, amebeba mimba akafika ufanya umito, akasikia kadha, akasikia kadha, akasikia dhiki. Siku ya kukuzaa akasikia dhiki nyingine kubwa zaidi. Tosha, bado akakunyonyesha, akakuvalisha, akakuogesha. Leo wewe umekuwa mama, wewe huelewi, mama wewe bana, wewe kadha, wewe mama kadha, wewe mama unaingilia sana maisha yangu. Baba aliyomwangalia yule mama katika ile kurha, manake baba mama akiwa na kurhan, mama pia ana, baba pia ana kurhan. Mama ikiwa yuamita, baba pia ana kero. Mama akiwa yuko labor pain wazaa na uchungu, baba pia ana stress. Mama ikiwa anyonyesha, baba naye yuatoa, yuakusomesha, yuakuvalisha. Yote juu ya haya, leo wewe umekuwa na nguvu za kusimama na babako, kutaka kumpiga, kutaka kuchallenge naye, kutaka kushindana naye, mzazi aliyokuzaa wewe. Hata akafanya makosa gani, mzazi ni mzazi. Kuna zaidi ya kafiri? Allah amwambia, wa in jahadaka ala an tushrika bi fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa.
Mzazi akakwambia kuwa mshirikina, Mungu asema wasahibhuma fi dunya, usimsikize katika ushirikina wake. Lakini wewe mfanye, wewe babako ankutuma sigara tu, ankutuma kadha tu, baba gani wewe mwenyewe levi, wewe mwenyewe kadhaa, hayo hayakuhusu wewe. Awe mlevi, awe mlaji mgokaa, hayo yeye na hisabu yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Afanye ale riba, hayo ni yeye na Allah, haswali, hayo ni yeye na. Lakini wewe bado wewe utakaniwa umfanyie wema mzazi. Inshallah awe mama atakapokuwa mama mchafu mamako, Mungu asijalie, lakini bado taa yako wewe kumsikiza mama iko pale pale. Bado wewe Allah ataka uwe wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mungu asitupatie wazazi kama hao, atutengeze wazazi wetu, atujalie wazazi wema. Sisi Mungu atujalie tu wazazi wema kwa watoto wetu inshallah taala. Kwa hivyo tuangalie tuaga vipi Ramadhani. Kuaga Ramadhani katika kuendelea na swala tarawih mpaka mwisho. Kuaga Ramadhani katika kuendelea na dua za kufungua mwadhini mpaka mwisho wa Ramadhani. Kuaga Ramadhani na kuendelea na kutoa sadaka. Watu wengi watoa mwanzo wa Ramadhani, mwisho wa Ramadhani hakuna anayetoa tena. Huku kutoa mwisho wa Ramadhani mpaka ikawekwa zakatul fitri. Manake Mtume asema aghnuhum anis sual, wajalieni maskini wasio wenye kuombaomba katika siku ya Eid na siku za mwisho wasishughulike na kuomba, watu wafurahi nao wafurahi. Na katika sadaka ambazo ni nzuri kutoa siku za Ramadhani mwisho, mimi na wewe kila mmoja akimbia kununua nguo mpya, sio? Na nyumbani pale kuna nguo zimekaa huvai. Wallahi wingi wetu tuna nguo nyumbani hatuvai, na twaziangalia kila siku, pengine pite mwezi, pite wiki, na pengine hutoivaa na ishapita mwaka hujaigusa bado, na huna nia ya kuvaa, na wallahi imekaa kabatini waiangalia kama picha tu. Sunna ya Mungu katika kupeana ni utoe upawe, ni vitu vi circulate, pesa izunguke, bidhaa zizunguke. Wewe ukishika ulicho nacho, kile kilikuwa kije, wewe umefanya jamming, haiwezi kufika ile gari pale. Lakini wewe ukiondoa kiloko kwako, chengine kita ni mambo dunia yazunguka hivi. Wewe kile pesa iliyoko kwako, nguo iliyoko kwako, ukipeana hivi, iliyoko kwa huku itakuja. Lakini ukizuia hapa utasababisha jamming. Yule aliyoko nyuma hatopata khairi yake ya kuja, na aliyoko mbele hapati. Kwa sababu umefanya nini? Umesababisha jamming kwenye khairi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mungu khairi yake kay la yakuna dulatan baina al-aghniya, yanatakana ile mali na khairi na sadaka zizunguke baina matajiri na maskini, isibaki baina matajiri peke yao. Itoke pesa, itoke nguo, kitoke chakula, na wewe utapata. Ndio Mungu akasema Allahumma, malaika asema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabbi, yule mwenye kutoa mpe badali. Sasa wewe hujatoa utapewa nini? Kwa hivyo huku tunaponunua nguo tujue kuna watu maskini. Ile wewe umekaa nyumbani huivai, kwake ina thamani. Kusanya nguo zako, uangalie mahali watu wanapohitaji, wapelekee nguo. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi, yoyote ambaye atavaa nguo mpya kisha akasema alhamdulillah alladhi kasani hadha, Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba amenistiri yani aura yangu kwa hili vazi, kisha akanifanya mimi nikawa mzuri kwa hili vazi, kisha akaenda akachukua nguo yake ya zamani akaipeana. Mtume asema kana fi kanafillahi wa hifdhihi wa satrihi. Amefanya nini? Amenunua nguo mpya akavaa, akachukua ile ya zamani. Pia zamani ukitoa, angalia ambapo kwamba kidogo mtu aweze kuvaa, usitoe kitu ambacho kwa badala kufanya tambara la deki nyumbani ukaipeana mtu avae. Japokuwa aula utoe nini? Utoe kipya. Huwezi kutoa kipya, toa kile ulichonacho nyumbani. Akasema Mtume akachukua nguo yake ya zamani akaipeana, kana fi kanafillahi wa hifdhihi wa satrihi, atakuwa katika himaya ya Mungu subhanahu, protection ya Mungu subhanahu wa ta'ala, atakuwa katika hifdhi ya Mungu subhanahu wa ta'ala, atakuwa katika stara ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo mimi na wewe hutaki kuwa katika stara ya Mungu? Hutaki kuingia katika protection ya Mungu subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo kila mmoja ajijua, bali insanu ala nafsihi.
Kila mmoja ajua nyumbani ana viatu vingapi ambavyo havai, ana nguo ngapi ambazo havai, ana vitu vingapi, vyombo. Maana kila watoto wanunua makochi, wanunua vyombo, wanunua pazia, yote unaonunua, angalia zile ambazo kwamba huna haja nazo, mwingine ana haja mpatie, msaidie maskini. Wewe unataka Mungu kusaidie, wewe saidia. Kana Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wewe ukisaidia watu na Mungu atakusaidia. Hiyo ndio routine, ndio sunna ya Allah. Wewe fanya na mimi nikufanyie, wewe mfanyie mwenzako na mimi nikufanyie wewe. Kwa hivyo tuage Ramadhani kwa hali nzuri, na hasa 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 usiku wa mwisho wa kuamkia Eid, ambao ulama wasema huu usiku ni Lailatul Jaiza, usiku wa grand ceremony, hafla ya kupewa zawadi watu. Sasa siku watu wapewa hafla zawadi, wewe uko wapi? Washughulika na ghafla, washughulika na mambo ambayo hayana maana. Mtume asema man ahya lailatal Eid lam yumit Allahu qalbahu yawma tamutu alqulub, yule ambaye kwamba atahuisha, yani atafanya ibada usiku wa Eid, at least uswali jamaa magharibi, isha na alfajiri, usome istighfari kidogo, usome Qur'ani kidogo, uwe na wewe ule usiku wa Eid umefananisha kama Ramadhani. Maana Mtume asema kila usiku Ramadhani Mungu huacha watu milioni, usiku wa mwisho huacha idadi ya kuanzia usiku wa kwanza mpaka wa mwisho. Sasa watu wapawa, watu wa huru, wewe uko wapi? Ulikuwa umeomba Allahumma atiq riqabana, na siku ya kupawa we hauko. Kwa hivyo tufanye bidii usiku wa Eid, tufanye taa, na siku zilizobaki tufanye husna tawdi'. Muwadda yetu kama hatusomi ni bid'a, basi tufanye muwadda kwa hali, yani hali yetu iwe yalia, nyuso zetu ziwe na huzuni na wasiwasi kuwa je, nitakubaliwa Ramadhani ama sikubaliwi? Allahumma ij'alna minal maqbulin, Allahumma ij'alna minas su'ada'i al-maqbulin. Allah ajalie Ramadhani iwe kushuhudia kwenye khairi kwa mambo yetu. Allah ajalie mwezi wa Ramadhani tuwe tumekubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika waliosamehewa na waliopawa na waliokubaliwa, na siku za Ramadhani za mwisho Mungu ajalie ndio siku bora kuliko siku zilizotangulia. Na Mola subhanahu wa ta'ala ajalie mwezi wa Ramadhani kwake yeye uende utushufaie, tuingie peponi kwa ajili ya Ramadhani, kuifunga na kusoma Qur'ani na kusoma Ramadhani. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.